Hii hapa kitabu ya Sahih Bukhari, hadithi ni ya 3442. Sahih Bukhari hii hapa inasema ana aula nasi. Hii ana imekuja kwa almutakallimu, ai nafsi ya kwanza, umoja. Ana mimi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aula ni wa mwanzo kabisa. Aula, aula sio bora inayozungumza, sio aula bimaana ya bora. Mtume hawezi kujifaharisha. Akijifanya bora mbele ya Isa ibn Maryam, ina maana alikuwa anajitukuza, ni kibri. Hiyo tafsiri ya bora hapa haikubali. Hii tafsiri hapa ni sawa sana na tafsiri iliyoko ndani ya Qur'ani ya Nabii Ibrahim. Ukisoma ndani ya Qur'ani sura ya 3 aya ya 68 inasema inna aula nasi bi Ibrahima, inna aula nasi, hakika watu wanaomkaribia zaidi Ibrahim, laladhi tabauhu, ni wale wanaomfuata. Aula iliyotumika ndani ya hapa, hii hapa inna aula nas ndio hii iliyotumika ndani ya Sahih Bukhari. Mtume anaposema inna aula nas, hakika aliye karibu zaidi kwa watu, bibni Maryam, kwa mwana wa Maryam, kwa Yesu Kristo. Ana mimi ni wa mwanzo, ni wa karibu zaidi bibni Maryam kwa Yesu Kristo kuliko watu wote. Kwa hivyo mtume mwenyewe anakiri kuwa mfuasi wa karibu zaidi kuliko mtu yoyote wa Isa ibn Maryam. Anakubali kwamba Isa alikufa na akafufuka, ndio maana aliweza wajailu ladhina tabauka fauka, kusimamisha ile dola ya Kiislamu, kuwa na Islamic Caliphate pale Maka na Madina, kuivunja Byzantine Empire na kutawala dunia Waislamu, ni kwa sababu Nabii Muhammad alikubali kufa na kufufuka. Ndio maana anasema ana aula nasi bi Isa ibn Maryam. Sasa wewe unamfuata Nabii Muhammad, wewe unayekataa Isa alikufa na kufufuka, kama sio Yahudi ni nani? Kwa Qur'ani ikaweka wazi kwamba kila atakayemfuata kwamba Isa alikufa, roho yake ikarudi, akanyanyuka, akapelekwa kwa Allah, na Mwenyezi Mungu alimtwahirisha na ile laana ya kusurubiwa pale. Kila atakayeamini, Mwenyezi Mungu akasema wajailu ladhina tabauka fauka alladhina kafaru, nitamfanya kuwa juu ya wale wanaopinga. Ndio maana Nabii Muhammad alitawala. Anasema yeye ni mfuasi wa kwanza wa Isa ibn Maryam, kwa sababu Yesu aliposema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi, aliyeyapata kwa miaka 600 na kuweza kukikalia kiti cha enzi cha Daudi, kama ilivyokuwa imetegemewa kwamba Yesu atakalia kiti cha enzi cha Daudi. Aliyekalia kiti cha enzi cha Daudi kwa niaba ya Yesu Kristo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliposema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi, nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Ina maana kila mwanafunzi wa Yesu alikuwa anatakiwa kukalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ndiyo kazi aliyoiacha Yesu Kristo duniani. Ndio maana Injili ya 21 ya Mathayo 21:43 nasema ufalme wa Mungu umehamishwa katika taifa lenye kuzaa matunda. Aliyekuja mtu wa mataifa kukalia kiti cha enzi cha Daudi kama mfuasi wa Yesu Kristo na akakikalia ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake. Aliyefuata pale ni Saina Umar ambaye alienda akawafukuza Warumi pale, akajenga Masjid Aqsa mpaka leo ipo. Hizi nguvu za Umar za kwenye vita ya Battle of Yarmouk ambavyo viliongozwa na Khalid bin Walid vya kwenda kuwapiga wale waliokuwa wameshikilia ardhi takatifu, kiti cha enzi cha Daudi. Hivi vita wasingeweza kuvishinda Waislamu kama wasingeamini kwamba alikufa na kufufuka Isa ibn Maryam. Sasa mtu anayebishia jambo hili, huyu ni Myahudi na ni adui wa wafuasi wa Qur'an na ni adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.